Sasa jana bwana, iliweza kutokea story kwamba Diamond Platnumz aliweza kuposti picha fulani hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu kuandika chochote, na baadaye komenti mbalimbali ziliweza kukomentiwa pale kwenye ile picha, na comment ambayo ilizua gumzo ni comment ya Ebitoke ambaye aliandika kwamba nakupenda, please date me, alafu akasema kwamba nikikupata nitafly. Kwa hiyo alionyesha kabisa kwamba hisia zake za kimapenzi design kama zimeelekea au zimemlenga Diamond Platnumz baada ya kuposti ile picha kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa kilichofuata pale bwana, baada ya kuandika ile comment ya Ebitoke, design kama watu wengi sana waliweza kumtukana matusi mbalimbali, ila yeye hakuweza kujibu chochote, au sio? Sasa leo tena kupitia ukurasa wake wa Instagram mwenyewe Ebitoke kaweza kuposti picha, alafu akaandika kwamba siwezi kuficha hisia zangu kwa mtu ninayempenda, alafu akaweka vimoji vya love love love, akamtagi, alafu hashtag Diamond Platnumz, au sio? Sasa baada ya kuandika hiyo baada ya kuposti hiyo caption kwenye ukurasa wake wa Instagram design na kuandika huo ujumbe, sasa kilichofuata pale ndugu yangu ni mvua ya matusi. Tunaweza kusema kwamba matusi mengi sana kutoka kwa mashabiki, au sio? Kuna mmoja hapa anasema kwamba huna akili wewe, konokono. Huyu naye anasema kwamba tunakusubiria tu, bado wewe Tanasha atakung'oa hizo rasta kama ulivyomng'oa mwenzio wigi. Kuna mwingine anasema kwamba nishakusoma, unatafuta kiki kwa Diamond Platnumz, hapo umefeli, tafuta mtu mwingine. Mwingine anasema kwamba kutafuta kiki kubwa kubwa kama hizo sio dhambi, shida unawapa hadi uchi kabisa, wanakulala unaachwa kwenye mataa. Mwanaume ukimshobokea lazima kuoneshe wanaume wake kwa staili hii, utakulwa na wasanii wote. Huyu mwingine akasema kwamba huwezi na kujua toka vichocho. Maana yake sasa anasema kwamba labda hawezi kumpata Diamond Platnumz, anamjua toka wako huko kwenye vichocho vidogo vidogo, au sio? Kuna mwingine anasema kwamba uwe makini sasa, utaishiwa kuumizwa au utaishiwa kuumizwa na sisi wanaume 90% huwaga tunatamani tu. Mwingine anasema kwamba sikio la kufa kweli halisikii dawa, kwa sababu Ebitoke labda alitendwa na Yusufu Mlela, ila kwa sasa hivi design kama anaonekana tena anamtaka Diamond Platnumz. Kwa hiyo anasema kwamba sikio la kufa design kama halisikii dawa, au sio? Mwingine anasema kwamba nenda zako huko, hamna kitu wewe, pua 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 pua. Mwingine anasema kwamba usiniambie bado zipo kwa Mlela. Sasa sijui zipo zinini, atajua mwenyewe. Lakini huyu mwingine anasema kwamba yani akiwa na wewe atachepuka kila dakika. Sasa sijui alikuwa anamaanisha nini, kwamba anahisi hapa alikuwa anamaanisha kwamba Diamond Platnumz akiwa na Ebitoke design kama atachepuka kila dakika. Sasa sijui kwa lipi, au sio? Kuna mwingine anasema kwamba dunia simama nishuke. Naona dunia imempeleka mbio kweli kweli, kwa sababu kila kukicha mambo yanazidi kuwa mapya, au sio? Mwingine anasema kwamba na zamu yako ya kuchapika bado itafika tu. Inaonekana huyu sasa anamaanisha kwamba labda Tanasha Donna design kama atamchapa Ebitoke kama yeye Ebitoke alivyomchapa yule Beyonce wa Mlela, au sio? Mwingine anasema kwamba na wewe umezidi kupenda penda bwana. Mwingine anasema kwamba nishakuona unataka kuja kumnyoa mtu rasta. Sasa sijui anataka kuja kumnyoa kwamba anamaanisha kwamba Ebitoke atamnyoa mtu rasta, na hisi ni Tanasha Donna kwa sababu Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano yeye na Tanasha Donna. Kwa hiyo huyu anasema kwamba Ebitoke nishaona unataka kuja kumnyoa mtu rasta. Kuna mwingine anasema kwamba mapenzi yatakupoteza, kama ni kazi naomba tu ufanye kazi yako, au siwe? Kwa hiyo huyu na anaona anatoa ushauri kwa Ebitoke kwamba mapenzi atampoteza bwana, kama ni kazi yaendelee tu kufanya kazi yake. Kuna mwingine anasema kwamba eti unamtaka Diamond. Haiwezekani bwana. Huyu yeye anakataa kabisa kwamba Ebitoke design kama hawezi kumpata Diamond Platnumz hata kama afanyeje. Huyu mwingine anasema kwamba huo ni ulimbukeni wa mapenzi, sasa wamesha kujua kuwa wewe ni dhaifu, lazima akutese tu. Sote tunapenda lakini tunajizuia ili kuepuka watu wabaya, au sio? Huyu anasema kwamba watu akishamjua mtu kwamba ni mdhaifu katika mapenzi basi lazima wamtese, na anasema kwamba watu wote aga wanapenda lakini wanajizuia ili kuepuka watu wabaya, au sio? Kuna mwingine anasema kwamba umelogwa maku wewe. Mwingine anasema kwamba wewe ni mzuri, sema yule jamaa alikuwa anataka kukuzeesha tu, fanya kazi yako. Kwa hiyo huyo naona anampa ushauri kwamba Yusufu Mlela bwana design kama alikuwa anataka kumzeesha, ila yeye ni mzuri, kwa hiyo anamwambia au anamshauri kwamba afanye kazi yake. Mwingine anasema kwamba he he he, haya ni mambo sasa, dunia Naona tayari inatupeleka mbio kweli kweli. Naona huyu sasa anasema kwamba dunia inampeleka mbio, au sio? Kuna mwingine anasema kwamba umeniacha hoi sana leo. Mwingine anasema kwamba nimeamini mjini bila kiki huwezi kutoboa po, umenishinda tabia. Mlela tu wa matopeni asiyekuwa hata na uhakika wa maisha yake na bado hakuwa na hadhi yako. Da, huko unapotaka sasa utakuwa sample ya house girl. Manake anamaanisha kwamba anapopataka kule kwa Diamond Platnumz atenda awe sample wa house girl, au siwe? Mwingine anasema kwamba na wewe pokea hisia za watu wanaoonyesha kukupenda, kwani usichopenda kufanyiwa wewe basi usimfanyie mwenzio. Kwa hiyo anaonyesha kwamba kuna watu labda wanampenda au yeye mwenyewe labda alikuwa anampenda Ebitoke design kama akawa anamkataa. Kwa hiyo sasa hivi anamwambia kwamba asichopenda kufanyiwa yeye basi asimfanyie mwenzio, au sio? Mwingine anasema kwamba wavue tu mawigi mama. Sasa sijui huyu alikuwa anamaanisha nini, la naona anasema kwamba wavue tu mawigi mama. Si unajua tena Ebitoke anamuita Ebi mawigi, wigi Ebitoke wigi proof. Of course mambo ni mengi sana. Kuna mwingine anasema kwamba sio vizuri dada yangu, muda mwingine vinatuchoshaga, au sio? Kuna mwingine anasema kwamba hueleweki da. Huyu anamaanisha kwamba haeleweki na hisi katika hisia za kimapenzi, au sio? Kuna mwingine anasema kwamba yani wewe Ebitoke inaonekana ulichelewa kutolewa bikra. Wewe sasa utamu wa mapenzi umeujua ukubwani, lazima udeti. Yeye anasema kwamba Ebitoke bwana design kama alichelewa kutolewa bikra. Na kweli si unakumbuka ile interview mbalimbali alizokuwa anafanyiwa Ebitoke, aliweza kusema kwamba yeye design kama bikra bado hajatolewa mpaka pale kipindi upo na Ben Pol, mpaka pale alipokuja kwa Yusufu Mlela. Kwa hiyo design kama huyu anamwambia kwamba inaonekana Ebitoke wewe umechelewa sana kutolewa bikra, kwa hiyo utamu wa mapenzi umeujua ukubwani, lazima udeti. Mwingine anasema kwamba lakini usipokuwa makini utaumizwa kila wakati. Huyu yeye inaonekana anampa ushauri kwamba asipokuwa makini design kama ataumizwa kila wakati. Huyu mwingine anasema kwamba hata unayemchukia pia hawezi kuficha hisia zako, maana sio kwa ulivyomlalua dada wa watu. Kwa hiyo anasema kwamba hata yule ambaye anamchukia hawezi kumuonesha hisia zake kwa sababu ya ile zali au lile varangati ambalo alionekana kwamba Ebitoke amemlalua yule dada wa watu, au sio? Mwingine anasema kwamba vipi bwana, unampenda nani? Unampenda Diamond Platnumz huyu huyu wa kwetu au wa Yope Remix? Kozi mambo ni mengi kweli kweli. Mwingine anasema kwamba wewe naye unajitafutia balaa, hujakoma tu na huyo ndio baba lao. Muombe Mungu sana, utatendwa sana mama. Huyu mwingine anasema kwamba usipojiangalia utafeli. Mwingine anasema kwamba usipojiangalia utafeli katika sanaa yako. Nani atakufuatilia na kukupenda wakati unajiuza? Mjinga kweli wewe. Mwingine anasema kwamba acha kiki za kishamba wewe. Mwingine anasema kwamba jamani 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 jamani, maisha mafupi, Nasibu hajaoa bado, labda riziki yake ni wewe, huwezi ukajua, au sio? Mwingine anasema kwamba Diamond Platnumz